Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika masuala ambayo ametufikia, ambao kutoka kwa watu ambao wanafuatilia vipindi, lakini vile vile kwa watu ambao wanataka kujua dini yao, wanataka kujua ibada zao. Tabani, mtu anatakiwa anapofanya ibada afanye ibada kwa uhakika, bila ya kuwa na wasiwasi, bila ya kubahatisha. Kwa hiyo ni muhimu watu kufuatilia na kujua yale mambo ambayo yanawahusu katika ibada zao zote, hususan ibada kama hii ya funga au ibada ya swala. Miongoni mwa masala ambayo ametufikia katika swala zima la saum, miongoni mwa maswala ambayo ametufikia, mtu swala limeulizwa, mtu anapokuwa amefunga halafu akala kwa kusahau, je, somo yake itaendelea au somo yake itakuwa ni sawasawa au atakuwa ameharibu somo yake? Mtu inapotokezea kwa bahati mbaya akala kitu kwa kusahau, tendo hili linapelekea kubatilisha saum tabaan, kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na maulama katika fatwa za madhehebu zote, mtu anapofanya tendo lolote kwa kusahau sawasawa katika upande wa saum au ibada nyingine yoyote, tendo hilo halipelekei kubatilisha ibada ile. Yaani kwamba mtu amefunga siku ya kwanza, mara nyingi watu wanakuwa hawajazoea, mara amepita kitu akachukua akala, kime ameingiza mdomoni tu, kumbe nimefunga. Akikumbuka tu pale inatakiwa aache na aendelee na somo yake. Lakini kinachobatilisha, endapo atatia chakula kwa kusahau, akakumbuka kwamba mimi nimefunga, lakini akachukua tonge jingine akaendelea, hili la pili litapelekea kuharibu somo yake, kwa sababu amefanya kwa kujua baada ya kukumbuka kwamba yeye amefunga. Kwa hiyo mtu anapofanya tendo lolote, sawa la kula chakula au pengine la jimaa au pengine la kunywa, ambalo litapelekea katika mambo ambayo yanaharibu somo, tendo hilo kama atalifanya kwa kusahau, sio kwa makusudi, somo yake itabakia na anatakiwa aendelee na somo yake kama alivyokuwa. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.